Jali mdogo wangu, sasa hivi tunaondoka hapa. Foleni sio kubwa sana. Taka uzuri sharti uzurike. Ah. Halo.
Wewe mwanamke, uko wapi?
Niko saluni mume wangu.
Nani aliyokuruhusu uende saloni?
Ah. Nimemleta tu mdogo wangu mara moja.
Hivi umeelewa swali? Nakuuliza ni nani aliyokupa ridhaa kwenda saluni?
Naomba unisamehe.
Okay, upo saluni gani?
Niko hapa saluni ya Amina.
Sawa. Sawa. Hivyo mwanamke, unanichukuliaje mimi? Nakuuliza unanichukuliaje wewe?
We kaka vipi? Mbona unakuwa sio mstaarabu?
Wewe dada, kuwa na heshima na kuwa na adabu. Umenisikia? Naongea na mke wangu.
Makubwa.
Hivi unanichukuliaje wewe? Sasa wewe si unajifanya umepinda mshenzi wewe. Kwa nini unakuwa una heshima wewe?
Shemeji.
Tena nyamaza. Ninapoongea nyamaza. Nitakukata kichwa chako hiko. Mpumbavu wewe. Kwa nini unakuwa una heshima wewe? Mpumbavu wewe. Haya, kwenda nyumbani, nyumbani. Mshenzi wewe. Mpumbavu mkubwa.
Hivi dada, unakumbuka kuna siku nilikuuliza kwamba wewe unapigwa, unanyanyasika, unateswa, ukanikatalia? Kwa nini? Unaona kilichotokea leo?
Hivi unadhani mimi napenda?
Sasa kama upendi unasubiri nini? Mbona upo? Maana ni kwamba unapenda, si ndio?
Ni wewe. Mimi na mama ndio mnanifanya mpaka mimi leo inapitia haya ambayo napitia. Ndio mnaniweka hapa.
Hapana, mimi na mama hatuwezi kusababisha wewe uendelee kuteseka hapa, labda kwa mipango yako.
Hivi nikiondoka ndani ya nyumba leo, ni nani atakulipia ada shule? Hmm? Dawa za mama utanunuliwa na nani? Hmm? Sio kama napenda mdogo wangu. Sipendi. Hata mimi naumia. Lakini nitafanya nini? Wapi nitapata hela ya kukusomeshea wewe? Wapi nitapata pesa za mama kumnunulia dawa? Ndio maana najitahidi sana kukusisitiza mdogo wangu usome. Soma. Nimejitoa kwa ajili yenu. Nimejitoa kwa ajili yako. Soma. Kuna leo na kesho. Kesho sipo. Kama wewe upo utaendelea kumstiri mama. Kama mimi kesho sipo, basi utamstiri mama. Na kama sisi sote hatupo, basi elimu yako ndio itakuwa kila kitu kwako. Si unasema ndoa ni utumwa, si ndio? Basi jitahidi mdogo wangu uitoe kwenye hili. Sipendi, naumia, navyoteseka. Sawa?
Zara, kanitia dadako.
Na mume wangu.
Huyo maskini aliyokuzaa kaniambia dawa zimemwishia. Kwa hiyo kesho nitakupa hela umpelekee. Ila utakaa siku mbili ndio kisha utarejea nyumbani. Umenielewa? Ni hilo tu nilikuwa nataka nikwambie. Unaweza ukaenda.
Na sina hata la kusema. Sijui nishukuru kiasi gani mwanangu. Yaani mtoto uliona mbali wewe. Mwanangu, sijui nianzie wapi wala niishie wapi. Furaha niliyokuwa nayo ndani ya moyo wangu. Nilikuwa na wasiwasi sana, lakini wasiwasi wangu wote umekwisha. Ndio maana Waswahili wasema usinene ukamara. Nilimjaji sana yule baba. Nilimtathmini tofauti na alivyo. Kweli roho ya mtu ni msitu. Sijaona baba mwenye roho nzuri kama yule. Ana roho nzuri, sijapata kuona. Mkarimu, ana heshima, ananijali. Kawa kama ndio mwokozi wetu katika hii nyumba. Sijapata kuona mimi. Mwenyezi Mungu mjalie huyu baba. Jalie Mwenyezi Mungu.
Amina rabbil alamina.
Amezisimamia dawa zangu mpaka leo nimekuwa mtu na mimi. Juzi nashangaa kaleta hela kwa ajili ya ada ya mdogo wako. Ningeyaweza wapi yote hayo? Mwanangu, uliona mbali sana. Uliona mbali sana. Usije ukaenda tofauti na yeye baba. Msikilize mumeo, mtii mumeo kila anachokitaka. Kuwa mvumilivu, sifa ya mwanamke mwanangu ni uvumilivu.
Sawa mama.
Yule baba sitaki umuudhi hata hivi. Kawa msaada mkubwa sana kwetu. Sana. Kawa kama mwokozi wetu. Mwanangu, nakuomba sana. Mheshimu sana yule mwanamume. Mheshimu sana mumeo. Yaani sina hata la kuongea, maneno mpaka ameniishia.
Haya, maana najua ukiongea hapa ni utaongea mpaka basi utashukuru mpaka basi. Tuende tu ndani, kuna kitu nimekuandalia huko.
Gani hicho mwanangu?
Tunakiona huko huko ndani.
Zara, samahani sana kwa kilichotokea jana. Kiukweli nampenda sana mke wangu, lakini kwa kitendo ambacho anachokifanya nashindwa kuwa na ustamilivu. Dada yako amekuwa ni malaya sana. Ametembea na wapangaji wote hapa. Sio tu hapa, hata nje huko ametembea na watu. Ukiangalia mimi ni mwanamume lijari, siwezi nikafurahiwa na kitendo hicho. Na ndio maana hayo yote yanatokea. Na mbaya zaidi, ameweza kutoa hata mimba yangu. Unadhani mimi nitapendezewa? Sasa labda nikwambie kitu kimoja ambacho hujui.
Na labda nikuambie kitu kimoja ambacho hujui. Unajua dada yako afurahiwi na kitendo cha mimi kukulipia wewe ada. Afurahiwi kabisa. Ni upendo wangu tu, kwa sababu mimi ni kijana mwenye huruma, mwenye upendo. Ndio maana naamua kufanya hivyo. Ila shemeji, naomba nikuulize kitu. Hivi hauna mahusiano na mwanamume yeyote? Maana wewe ni mwanamke mzuri sana. Lakini sina maana mbaya. Nilitaka tu kujua.
Hapana shemeji, si unajua kwamba mimi ni mwanafunzi alafu pia bado mdogo.
Well, unajua unaweza ukawa mdogo kimaumbile, ukawa mdogo kimwili, lakini ukawa mkubwa kimatendo, na pia ukawa mkubwa kimatendo yetu yale. Kwa hiyo nadhani bila shaka umenielewa. Pia hacha nikwambie kitu kimoja. Mwadhini afundishwe kuadhini, na pia mpiga kengele kanisani afundishwe ni mipigo gani apige ili waumini waweze kuwahi kanisani. Kwa hiyo nadhani bila shaka utakuwa umenielewa. Unaweza ukaenda, ila yatafakari maneno yangu kwa makini sana.
We mtoto, wewe
Ah, samahani mama, umeniita muda mrefu?
nimekuita muda sana, una matatizo gani?
Ah, hamna, sina shida yoyote. Ni uchovu tu mamangu. Niko sawa kama unavyoniona hivi.
Nimekulea, nimekuzaa na kufahamu. Mwanangu, hebu nipe moyo wako ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Maana mimi mama yako unavyoniona sijui chochote, maana ni kuku sijui la mganga, kwamba nitachinjwa au nitanyonyelewa nguo nitaachiwa. Usinifiche kitu. Kama una matatizo, mimi ndio mzazi wako. Uongee na mtu mwingine hapa, unaongea na mzazi wako, uongee na jirani wala mpita njia. Niambie mwanangu, una matatizo gani? Ndoa yako iko sawa?
Mama, sina kitu chochote mimi, niko sawa tu.
Ndoa kwenye ndoa yako hakuna shida yoyote?
Hakuna shida yoyote mamangu kwenye ndoa yangu. Niko sawa kabisa na mume wangu.
Mbona hata afya yako si afya ya kueleweka, imepungua. Unakula,
Nakula,
huumwi?
siumwi na sehemu yoyote.
Kuwa mwazi kwangu mwanangu,
Mama, we ni mama yangu. Ningekuwa na shida yoyote au ningekuwa na kitu chochote kile kibaya, lazima ningekwambia mama yangu. Kiwe kizuri, kiwe kibaya, lazima ningekwambia. Ila niko sawa mwanangu.
nakuelewa vizuri sana. Hebu kuwa wazi kwangu, una matatizo gani?
Nawaza tu juu ya ugonjwa wako mama yangu.
Maradhi yangu mwanangu ni haya haya, yabidi unizoee, maana ni mtihani ambao kanipa Mwenyezi Mungu, na mtihani kuna kufaulu na kufeli. Anitakiwa kunipa moyo ni wewe mwanangu. Sina jinsi, nilipokee kila analonipa Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah. Kwa hiyo inabidi mwanangu unizoee.
Sawa mamangu, nimekuelewa, usijali, tuachane na hizo story. Haya, jioni tunakula nini?
Chochote utakachojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Basi haina shida. Tutatafuta kidogo au utapika sasa hivi?
Ni wewe tu.
Haya basi. Sawa.
Haya, mimi naenda ndani kupumzika.
Haya.
Baby,
Mimi
naona unaandaa mambo hapa.
ndio.
Basi sawa, ukishamaliza kupika utaniletea chakula ndani.